Sababu za wanaovunja viti viwanjani ni zipi?
Naweza nikasema ni furaha au naweza nikasema ni mazoea, kwa kuwa mara ya kwanza walivunja wakawasamea wakapigwa faini, mara pili wakavunja. Kwa hiyo nilikuwa naomba TFF hili swali liongelee, ni kwamba washabiki wa Simba inabidi wakaeni chini wahamasishwe kwamba wasivunje viti. Huo ni kwamba ni kama udhalilishaji wa uwanja. Alafu na hiyo tabia iko sehemu hii washabiki wa Simba tu, sisi hatujawahi kufanya kitu kama hicho. Sio vizuri kung'oa viti, hata wangewafanya nini wasing'oe viti, na wasipowafanya chochote kile itazidi kuwa tabia yao.
Unafikiri kwa nini upande wa Simba unaonekana mashabiki wanang'oa viti?
Simba ni watu ambao wahamasisha kuhusu Simba ikifungwa, ni hiyo yote ni sababu ya Ahmed Ally. Ahmed Ally inabidi hiyo awe anahamasisha kwamba Simba hata tukifungwa msipaniki, muache bahati mbaya. Lakini upande wa Ally Kamwe waga anatuhamasisha watu kama sisi na wana Yanga pia. Kwa hiyo maana hata Yanga ikifungwa tunakuwaga wapole kwa ajili ya mtu huyu nani Ally Kamwe. Ina maana kwamba Ahmed Ally huo mzigo ni wa kwake, kwa kuwa Ahmed Ally tangu awe msemaji wa Simba hajawahi kuhamasisha watu washabiki wa Simba kwamba msije mkafanya vurugu. Ndio maana wanang'oaga viti tu, viti ng'oa, viti ng'oa. Hiyo sio tabia nzuri. Mimi nilikuwa nawaomba TFF tena wanisikilizeni vizuri. Hao wasipopigwa faini zaidi ya bilioni 1 wataendelea kung'oa viti. Hii ni tabia yao na wamezoea. Uwanja umegharamiwa kwa mabilioni na matilioni. Kwa hiyo huu hapa ni hawana adabu tena. Narudieni tena, wapigwe faini zaidi ya bilioni 1 ili wakome, na kila shabiki wa Simba apigwe hata fimbo nne nne.
Hiyo nafikiri ndio itakuwa tiba sahihi kwa wanaotoa viti.
Ni itakuwa kidogo angalau, kwa kuwa watakuwa kidogo wanapenda soka lao kidogo, wataanza kusema mbona hela inatoka nyingi. Narudieni tena, washabiki wa Simba wote waliong'oa viti wapigwe fimbo kumi kumi tena za nguvu, kwa kuwa wale sio wazalendo. Kwako mwenyewe, nyumba yako umeijenga wewe, unaenda kuchukua kitanda na godoro na choma, huna akili timamu. Yaani we mwenyewe unajipiga kofi pa, una akili? Simba uwanja ni wa kwake, anang'oa viti. Kumpa nani mheshimiwa wetu rais kumpa sala? Wapimwa akili, wanang'oa viti. Simba ushai kuona Yanga anang'oa viti? Sisi ni watu wa adabu, wakarimu. Sisi tufungwe tusifungwe tunakuaga wapole, lakini wao wanang'oa viti na kuleta. Kwa hiyo uongozi wa Yanga, wa Simba, narudieni tena, serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotutengeneza uwanja, wapigeni faini zaidi ya bilioni 1.